Nini?
Nadai haki yangu, kiwanja changu.
Ya nani? Wapi?
Luchelele Nganza.
Ehe. Mnamdai nani hapa katika
Nadai ardhi.
Unadai nini kwa mfano? Sema kwa
Nataka kiwanja changu wanipe.
Kiwanja chako maanake nini? Sijaelewa bado.
Kiwanja changu kiko Luchelele Nganza.
Una hati?
Naishi hupo hupo.
Ah, ah. Hapo kwenye kiwanja wewe umejenga unaishi?
Nipo hapo kwenye kiwanja changu na nalima mpaka leo.
Ah, ah.
Yeah. Yesu anasema kipimo upimacho ndicho utakachopimiwa. Mtume Paulo anasema ukipandacho utakivuna. Alipokufa Idi Amin na Fulgencio Batista wa Cuba, watu walifurahia. Hata Farao na Herode wa kwenye Biblia mpaka leo, kwa sababu ya matendo yao. Sasa amekufa, furaha imeenea, haki imeonekana, ukweli haujafichwa. Lakini hii ni onyo kwa wengine mnaoua ili mtawale. Usitoke ukisema wewe haitawezekana, watu kufurahia. Hata mimi mchungaji Yoram-Changala, kulikuwa na kiongozi roho mbaya, akisikiza kero hana huruma wala haya. Wananchi walililia wakiomba msaada, lakini yeye alicheka, moyo wake ulikuwa mgumu sana. Ila sasa amekufa, furaha imeenea, haki imeonekana, kweli haujafichwa. Lakini hii ni onyo kwa wengine mnaoua ili mtawale. Usitoke ukisema wewe haitawezekana, watu kufurahia. Kila neno lililosemwa lilikuwa linapuuzwa. Matakwa ya watu yalipotea kama wingu la mvua, lakini hatimaye dunia iliona. Roho mbaya haishindi milele, haki daima inaibuka. Sasa amekufa, furaha imemea, haki imeonekana, ukweli haujafichwa. Lakini hii ni onyo kwa wengine mnaoua ili mtawale. Usitoke ukisema wewe haitawezekana, watu kufurahia. Kiongozi bora ni kielelezo, sio shina la giza. Anasikiliza, anatenda kwa moyo na kwa heshima, hata kama dunia inakosa kuona mara moja. Haki huinuka, roho mbaya haiishi milele. Sasa amekufa, furaha imeenea, haki imeonekana, kweli haujafichwa. Lakini hii ni onyo kwa wengine mnaoua ili mtawale. Usitoke ukisema wewe haitawezekana, watu kufurahia.